Juu nitahubiria watu hivyo. Usichonge masanamu ya watu.
Asante.
Nimeikataza.
Hebu mpe mic yule, mpe mic yule kidogo tu.
Kwa hiyo tumeniuliza kama niko na swali lingine.
Mpe mic yule. Unajua swali yako ni ubishi. Ndugu yangu, mpe mic, hata ataongea Kiswahili, mpe mic. Ndugu yangu, mpe mic huyo. Hakuna shida. Huko kanisani mnakwanga na cross,
Na kuanga msalaba.
msalaba. Hiyo msalaba maana yake ni nini? Hiyo mahali ijulikane ni kanisa, sawa? Ama sio hivyo? Ah, mpe mic. Mpe mic huyu. Wewe ni Mkristo, huweki msalaba.
Mimi ni Mkristo.
Yule ni Mkristo, anasema ni ishara kwao.
Mimi siwezi. Huyo ni huyo.
Oh, kumbe Wakristo wako tofauti.
Mimi hata wewe ngoja kidogo.
Nauliza, Wakristo wako tofauti?
Hii ni ya Sunni.
Eh?
Shia waweki hiyo vitu.
Salamu alaikum. Sikiliza ubishi wako. Salamu alaikum
Shia waweki hiyo vitu hapo juu.
Waislamu wote. Haya. Wakristo wa kweli, Wakristo wa kweli. Njoo dada, umeangalia sana. Njoo tu. Karibu sana. Karibu sana dada yangu.
Akae upande hili.
Njoo tupumzike hapa.
Enda hivi kijana, akuje huku,
Maswali yako mengi sana pande hiyo. Hebu mpe dada yetu.
kuja huku. Kariuki, mwambie akuje huku, mwambie huyo kijana kuja huku.
Kariuki, mpe dada yetu. Dada yangu, amani ya Mungu pamoja nawe.
Nawe pia.
Asante sana, ubarikiwe sana. Mimi naitwa Ali, mimi ni Muislamu. Napenda wanadamu wote, wanadamu wote tumetokana na Adamu na Hawa, japokuwa imani yetu tofauti. Sawa dada yangu, unaitwa nani jina lako?
Naitwa Beatrice.
Beatrice. Beatrice, wewe ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Kwani kuwa Mkristo ni hatia dada yangu?
Si hatia,
Asante sana. Kwani Waislamu na Wakristo wakikaa pamoja wakitafuta ufalme wa Mungu ni makosa?
si makosa, lakini imani ni tofauti.
Imani tofauti. Lakini hapa kuna vitabu vingapi? Kuna Biblia.
Biblia peke yake na Korani, na Korani si kitabu cha Mungu.
Asante sana. Qur'ani si kitabu cha Mungu? Asante sana. Hebu nithibitishie Qur'ani si kitabu cha Mungu. Umesema Qur'ani si kitabu cha Mungu.
Mimi najua Biblia ndio kitabu. Mimi naamini Biblia ndio kitabu cha Mungu.
Kitabu Biblia imeandikwa wapi ni kitabu cha Mungu?
Iko na Agano Jipya na Kale, na Biblia ni kitabu cha Mungu juu Mungu mwenyewe alinena kupitia kwa manabii.
Kuna swali ya kuuliza Waislamu. Sababu tukienda kwa vitabu utatoroka hiyo Biblia uache uende nyumbani.
Siwezi toroka sababu mimi na
Kuna swali ya kuuliza Waislamu.
kuna swali nauliza hiyo, umesema ati kuhusu ibada, unasema ati kushujudu. Kuna mahali umesoma Revelation 7:11 ukasema kushujudu ndio sasa kuabudu kwa kweli. Sasa nataka ndio unionyeshe mahali kushujudu hiyo ndio ya kweli.
Ibada yenyewe, mpe maiki yule 22:8-9 baba. Ufunuo hapo hapo.
Haya, inasema hivi. Haya,
Alafu angalie pande hii.
kuhusiana na kusujudu
Sasa tusome Qur'ani, hiyo ni Biblia. Biblia ndio inatuambia watu wasujudu.
inasema hivi: Nami Yohana
Twende baba. Nami Yohana,
mimi niliyasikia na kuyaona mambo haya.
mpe maiki. Unamwamini Yohana Mbatizaji ni nani?
Na mwamini Yohana alikuwa mtume wa Yesu,
Asante. Mtume wa Yesu au mtume wa Mungu?
mtume wa Yesu
Haya, twende baba. Huyo mtume wa Yesu unamwamini?
ndio Yohana naamini.
Asante, twende baba.
Haya, endelee kusema na hapo nilipoyasikia na kuyaona,
Yohana alipoyasikia na akaona na macho yake.
haya, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Angalia huku. Yohana alipoyasikia Kuanguka kifudifudi mbele ya miguu ya malaika yule kumsujudia malaika. Sikiza malaika anamwambia nini Yohana? Twende baba.
Na akaniambia, angalia, usifanye hivi,
Malaika akamwambia, angalia Yohana, Yohana, usinisujudie mimi ni malaika,
mimi ni mjoli wako
mimi ni mjoli wako.
na ndugu zako manabii,
Malaika anamwambia Yohana, usinisujudie mimi ni malaika, mimi ni mjoli wako
na ndugu zako manabii.
na wa wale mandugu zako manabii.
Ikaendelea ikisema nikimalizia,
Hey!
na wale wayashikayo maneno,
Hey! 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 Mpe maiki, mpe maiki. Wewe unashika maneno ya Biblia.
Biblia naiamini neno la Mungu.
Biblia ikikwambia usujudu, utasujudu, utakataa?
Sababu siwezi si vile nimefundishwa. Biblia imenifundisha, si ati mtu amenifundisha.
Umesema unaamini Biblia, sawa? Biblia ikikwambia unasujudu, utakataa, utasujudu?
Kuna kuomba na kuna kusujudu.
Mambo ya kuomba ni mengine. Nikisikia njaa nikakutana naye nikamwambia dada, nipe ka 50 kule githeri, hiyo ni kuomba. Lakini kuna ibada. Ibada lazima usujudu.
Na ibada
Tunaambiwa na Biblia wanadamu wamsujudie Mungu. Na wewe nikakuuliza ukaniambia unaamini Biblia, sawa? Biblia ikikwambia sujudu, utakataa, utakubali?
siwezi kubali sababu
Mpe maiki yule, ukitaka utakataa, hiari ni yako. Maliza baba haya.
inasema na wale wawashikaye
Hey! Na wawale maneno ya kitabu gani?
maneno ya kitabu hiki,
Kama unashika maneno ya kitabu cha Biblia, kama unashika maneno ya Biblia,
maneno ya kitabu hiki wamsujudu Mungu.
Mungu. Kama unashika maneno ya Biblia, umsujudie Mungu. Mpe maiki dada yetu. Biblia imekuamrisha umsujudie Mungu. Ukikataa ni hiari yako, ukisujudu ni hiari yako, hatukulazimishi. Sawa dada yangu?
nauliza
Hapa Biblia ndio imetuamrisha tusujudie Mungu, na sisi Waislamu tukamsujudia Mungu. Umeridhika na hiyo swali?
hata kama mnasema mnasema basi kama Korani yenu inasema mnashujudu, kwa nini nionyeshe pale kina mitume wote walishujudu, kina Paulo alishujudu, nionyeshe.
Sisi hatusemi, ni vitabu zinasema.
Mimi najua Paulo walienda kanisani, na kanisani pia Yesu mwenyewe alienda kanisani.
Oh. Eh. Mm.
Ukisoma Yohana 14:16, Yesu aliingia sinagogi.
Eh.
Kwa hivyo
Oh. Kumbe Paulo ni nabii wa Mungu ama ni nabii wa Yesu?
Nasemaje?
Eh.
Kitu moja mnasema kushujudu, sikatai kushujudu, sijapinga.
Eh.
Lakini nionyeshe pale Yesu pia alienda akashujudu kwa Musa.
Oh. Mpe maiki yule. Wapi ile kitabu? Mpe maiki yule. 24:39 baba. 26:39.
Nasema kitabu cha Mathayo 26:39 inasema hivi, inasema haya
Mm. Eh. Anataka mahali Yesu akasujudu.
haya
Twende baba.
haya. Yesu amesema tu mambo ya kusujudu. Tuanze na 4:10
4:10 Mathayo. 4:10 Mathayo. Sikiza Yesu anamwambia nini?
Hiyo hata iko direct, hata hakuna kwenda kwingine. Hiyo imesema tu direct.
4:10 Mathayo.
Inasemaje? Hapa tunaona malaika wanasujudu mbinguni. Tunaona mwenye kushika Biblia anaambiwa sujudu, mama amesema aweze kasujudu. Sasa mimi nashangaa. Shangaa sana.
Kwa lazima wapatikane wale wanapiga Biblia.
10 inasema hivi.
Twende baba.
10 inasema hivi. Ndipo Yesu akamwambia, nenda nyuma zangu Shetani.
Ndipo Yesu akamwambia, mpe maiki. Dada, shetani kiumbe mzuri na Yesu.
Si kiumbe mzuri. Yesu ni mtakatifu. Huwezi kulinganisha na shetani.
Asante sana. Ngoja basi, Yesu mtakatifu anamkemea kiumbe ambaye anaitwa shetani ambaye ni mbaya, sawa?
Shetani.
Haya, twende baba.
Haya, inaendelea kusema, kwa maana
Hey, kwa maana imeandikwa.
imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Hey, hey, kwa sababu imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako,
umwabudu yeye peke yake.
umsujudie Bwana Mungu wako Umwabudu yeye peke yake. Mpe mic.
Anasema kusujudu sio hivyo unafanya. Sijui wanasujudu vipi? Labda wanasujudu kiroho.
Hebu mpatie mic atuonyeshe. Hebu dada, mpe mic atuonyeshe namna ya kusujudu. Dada,
Sisi hatusujudu hivyo. Sasa hiyo kushujudu kwako mimi sijui ni wapi. Naweza omba sana.
Biblia imesema mambo yako ya kuomba hiyo ni hiari yako, lakini Biblia inatuambia tumsujudie nani?
Najua Mungu na kuna ibada. Ibada unaweza omba saa yoyote, unaweza omba ukitoka, tunaomba tukirudi tunatoka. Lakini kuna siku ya ibada yenye Mungu ameiweka.
Hiyo siku ya ibada ni gani?
Sasa wewe ndio useme.
Oh, mpe mic ile. Mimi Muislamu.
Mwalimu, kwanza anasema kusujudu sio hivyo.
Hebu mpatie atuonyeshe.
Anasema wacha asikie, wacha ajieleze mwenyewe.
Dada, hebu tufundishe namna ya kusujudu. Ile tunajua ni hii tumekuonyesha. Ile unajua utuonyeshe.
Hiyo yenye mmenionyesha hiyo ni ya imani yenyu, sababu mimi
Pengine sisi tumepotea. Biblia Waislamu ndio wanatumia. Biblia inatumika kwa msikitini.
ni Wakristo, lakini sisi hatusujudu kwa church. Sasa
Kwa hivyo ile imani kwa Biblia ni imani ya Waislamu, sawa? Ile imani kwa Biblia ni imani ya Waislamu, sawa?
hapana, ni imani yetu ya Wakristo.
Imani yenu ya Wakristo, Biblia imekuambia umsujudie Mungu, sawa? Sawa dada yangu?
Nakusikia.
Sisi tuliposoma vitabu tukaambiwa sujudu, tukasujudu. Na nyinyi mnaambiwa na Biblia msujudu, mkakataa.
Na kwa nini
Sasa ile ibada unajua utufundishe.
sikatai kama nyinyi mnashujudu? Kwa nini mnakataa Yesu ni mwana wa Mungu?
Oh, hiyo ni swali lingine.
Kama nyinyi mnashujudu na mnasema mnapata Yesu na mnasema Yesu alikuwa Muislamu. Na jana nimepita hapa nikawasikia mkisema Yesu ni Muislamu na mnapata Yesu.
Oh, sasa dada yangu, ulisema Yesu tunasema si mwana wa Mungu, sawa?
Na bado na bado mnasema Yesu alikuwa Muislamu.
Haya, nakuuliza swali kidogo tu. Kati ya mama na baba, nani anajua mtoto?
Baba.
Baba ndio anaenda maternity.
Ni alikwenda hebu rudie swali.
Nauliza swali, kati ya mama mzazi na baba mzazi, nani anajua mtoto?
Ni mama.
Asante sana, ubarikiwe. Kama mama anajua mtoto wake, wapi Mariamu alipomzaa Yesu akamwambia, wewe Yesu, babako ni Mungu? Toa aya kwa Biblia tusome.
Mungu ana mama, Mungu ana mama. Maria
Tunazungumzia Yesu, sio Mungu.
nasema Mungu ana mama, sio Mungu ni Mungu, Yesu ni Mungu bado.
Oh, kumbe tunatibu malaria, kumbe kuna ukimwi.
Hiyo
Pole sana.
Hiyo ni ukweli sababu
Kumbe Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Lakini ile iko Maria, Mungu ana mama.
Oh.
Maria alikuwa ni chombo tu cha kubeba Yesu.
Kwani wamama wanakuanga chombo?
Alikuwa anabeba mwili wa Yesu.
Nauliza dada, kwani wamama wanakuanga chombo? Kwa nini wakosea wamama namna hiyo?
Hakuwa mama yake, alikuwa ukisoma, hebu soma nini?
Maria hakuwa mama ya Yesu?
Wewe soma Isaiah 9:6.
16:19 Qur'ani. Oh, umetoa aya. Haya, msomee aya yake baba. Kumbe Mariamu alikuwa chombo.
Maria kwa mama ya Mungu, Mungu ana mama.
Asante sana. Ustadh Salim, karibu sana. Huyu mama anasema Mungu hana mama, na ni kweli Mungu hana mama, na Yesu ako na mama yake. Msomee andiko yake. Karibu sana Ustadh.
Inasema hivi. Isaia 9:6 inasema hivi. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Mzee wetu Hassan, pumzika kidogo, aliyekusaidia pande hiyo, na wewe utatusaidia pande ya kamera. Ala, dada, kwani unaenda? 9:6, kwa sababu kwanza lazima mjue hii dunia watu wanakorogwa sana. Alafu kuna mambo dada umezungumza yanahitaji kufanyiwa operation. Umesema Biblia ni kitabu cha Mungu na hiyo lazima utatuonyesha, kwa sababu Biblia ni Biblos, maanake mkusanyiko wa vitabu uliokaliwa chini ukawekwa kwa dola ya kinamna yake, kwa sababu kuna Biblia tofauti tofauti. Kuna Imprimatur inatumika na Roman Catholic, ina vitabu 78 na kuna hii ya 66. Sasa utatuambia katika hizi ni gani ya Mungu na ni gani ambayo sio ya Mungu, kwa sababu inatofautiana mpaka na vitabu.
Na kuna Africa Bible.
Alafu lazima tukuelewe vizuri, ndio tunapokufundisha tujue imani yako ni gani. Kama unaamini Yesu ni Mungu, tujue wewe ni mtu wa SDA, mtu ambao kanisa imeanzishwa na mwanamke anajulikana kama Helen Gabriel White katika Michigan kule Amerika, akalete hiyo imani akaisambaza. Alafu siku ya ibada umeuliza, tunataka tujue ni Jumamosi, Jumapili ama gani, kwa sababu sisi tunaabudu kila siku. Siku yote ni siku ya Mungu, hakuna siku ya shetani. Msomee 9:6 msomaji wangu.
9:6 mambo ya Isaia inasema 9:6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Asante. 6. Ehe. Asante. Asante. Ehe. Na ehe. Ehe.
Imeisha.
Asante, mpe microphone. Naam, na tatizo gani hiyo andiko?
Nasema unajua Yesu nini, kwa vile huyu alikuwa ameniambia pale Maria ni mama ya Mungu. Ulikuwa umesema Maria ni mama ya Yesu. Sasa ndio nasema Mungu ana uwezo na ndio alikuwa anatamka inakuwa. Yesu ni Mungu alitamka na akasema mtoto atazaliwa, na huyu mtoto atazaliwa ni mtoto mwanaume. Na hebu soma hapo na nini
Ngoja kwanza tupeleke pole pole. Nani aliyetamka mtoto atazaliwa?
ni Mungu.
So kuna Mungu na huyu mtoto.
Ni Mungu ndio
Mungu ndiye alitamka akasema kutazaliwa nani? So kuna Mungu aliyetamka na huyu mtoto atakayefanyaje?
kazaliwa.
So kuna mtoto na kuna Mungu.
Kuna Mungu Baba na Mwana.
Asanti. So wewe unaamini kuna Mungu wawili, alafu Mungu mmoja ni mtoto, kwa sababu namuita Mungu mwana. Hiyo ndio imani yako, na Mungu wawili.
Na tunasema kuna Mungu mtoto na Mungu Baba.
Wewe ndio umesema kuna Mungu Baba na kuna Mungu mtoto.
Ni mmoja, ni mmoja. Mungu ni mmoja.
Kama Mungu ni mmoja, maana yake hakuna Mungu mtoto.
Ni yeye, ni yeye katika yote. Anasema yeye ni yeye katika yote.
Sijakataa, ndio nataka unieleweshe. Saa hii Yesu yuko wapi?
Ako mbinguni.
Akiwa Mungu ama akiwa nani?
Yeye ndio Mungu.
Asante. Unasemaje twende mbinguni?
Ha?
Unasemaje twende mbinguni?
Si anakuja kutuchukua siku za mwisho.
Hakuna Yesu anakuchukua. Kwanza Yesu hakutambui. 7:55 Matendo ya Mitume.
7:55.
Wallahi ukiwa Muislamu sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wallahi ni neema kubwa sana mtu kuwa Muislamu, na sio kupenda kwako, ni Allah amekuchagua.
Thumma alhamdulillah.
Angalia, huyu ni kiumbe cha Allah na ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kuna Mungu Baba na kuna Mungu mtoto, alafu anasema hapana, yeye atakuja kuchukuliwa na Yesu. Hebu nikupeleke mbinguni uangalie, Yesu sio Mungu, Yesu ni kiumbe cha Mungu, na watu wengi wanaibiwa kwa jina la Yesu. Kila kitu ukiuliza nani mtoto wa Mungu, unaambiwa ni Yesu. Ukiuliza nani Mungu, unaambiwa ni Yesu. Nani mama ya Yesu, unaambiwa ni Yesu. Yaani kila kitu unaambiwa ni Yesu, Yesu ndani ya yote. Hata wewe ujiulize, afala taakilun, haufikirii ukajiuliza vitu itakuwa kwaje hivi? Mungu amekupa akili, lazima utumie akili. 7:55 Matendo ya Mitume.
Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Na Mpatie microphone. Haya maneno ya ukweli au urongo?
Neno la Mungu naamini Bible, lakini vile nyinyi mnafundisha, amfundishi venye
Tunataka utufundishe wewe, kwa sababu kuna watu wengi wanataka kufundishwa. Hii maneno inasema Yesu amesimama wapi? Unaona hata hukusikia.
Sende sokoni ukaa na sisi hapa. Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio microphone kwanza. Inasemaje? Tufunze sasa wewe.
Yesu akasimama mkono wa Mungu. Yesu ndio yeye akasimama.
Haijasema amesimama mkono wa Mungu. Rudia hiyo. Ama Kiswahili na kupiga chenga. Wewe unaweza zungumza lugha gani ya nyumbani? Hebu rudia pole pole.
Inasema, Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akautazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu, utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
The microphone.
Ni nani wakati anakaza hiyo macho mbinguni?
Huyu ni Stefano.
Najua ni Stefano, lakini nasema alikaza macho yake yakielekea mbinguni, sababu kuna mwenye anatazamia mwenye anakuja.
Haijasema hivyo. Kweli nyinyi kidogo mmepotezwa zaidi. Amesema hivi, alisaidiwa na Roho Mtakatifu akatazama mbinguni akaona. Sasa hata uconcentrate. Hii ndio tatizo ya kuwa pande hiyo, because you cannot work on your own. Lazima utegemee maybe kitu kingine uelezwe. Hii Kiswahili iko wazi, inasema Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Maana yake huyu mtoto, hebu kuja hapa tumfunze na mifano. Huyu mtoto amesimama mkono wangu wa kushoto, maana yake kuna mimi na huyu amesimama mkono wangu wa kushoto. Yesu na Stefano anasema nimetazama mbinguni nikaona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Maana yake kuna Mungu na kuna Yesu, kwa sababu Yesu sio Mungu na hawawezi kuwa kitu kimoja, kwa sababu angekuja aingie kwake, lakini amesimama mkono wake wa kuume. Malizia haya. Sasa yule anataka kutafsiri kitu kingine gani? Hiyo Kiswahili iko wazi kabisa. Malizia hapo chini usikie mwenye.
Inasema amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Asante.
Pole baba, nimeruka sana. Mkono wa kuume wa Mungu akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka,
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
mwana wa Adamu
na mwana, and the son of man, na mwana wa Adamu.
amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Patie microphone.
Anayo.
Nani huyo amesimama mkono wa kuume wa Mungu?
Fanya hivi, juu mimi vile mnanifundisha mimi sielewi. Juu mafundisho yenu iko tofauti na vile mimi husoma Bible. Kwa hivyo, wacha naweza taka mwalimu wa Kikristo kama yuko asimame pia atufundishe.
Hiyo ni mkutano wa Kiislamu. So mwalimu wa Kikristo ukitaka, ngoja kidogo.
Pia tupate nafasi.
Ukitaka mwalimu wa Kikristo akufunze utampata kanisani. So hapa ni mkutano wa Kiislamu. Ndio tukakupa chance kama una swali uulize, lakini tumeona labda hata Kiswahili hujui na unasema unafuata. Mpe huyo mwingine. Mpe huyo nini? Najua ukweli ukifika lazima ujitenge, uongo unajitenga. Wewe dada, huwezi kusema huelewi, unaelewa, lakini maybe kuna kitu unaogopa, ima utaona labda utafukuzwa kanisani ama nini, lakini ukisema ukweli hauwezi kufichika. 2:5 kwanza Timotheo wa pili, ngoja kidogo, 2:5. Kuna kitu hauwezi kusema Yesu ni Mungu. Kwanza Mungu sio mwanaume, Yesu alikuwa mwanaume. Mungu sio Mwisraeli, Yesu alikuwa Mwisraeli. So kuna vitu it doesn't make any sense. Ati mwanaume alikuja duniani ndiye Mungu. Mungu sio mwanaume, Mungu hafananishi na chochote. Hii ni imani ya kipagani ambayo inawekwa kwa watu kuwa waamini Mungu ni binadamu. Ndio ukaona kama mtu kama Jehova Wanyonyi akajiita pia yeye ni Mungu mweusi. Kwa nini? Anasema kwa nini nyinyi mnasema tu Yesu mweupe ndiye Mungu? Mbona sisi watu weusi tusiwe Mungu? Ni fikra ambazo zililetwa na binadamu. Mungu hawezi kuwa binadamu. Mungu uwezo wake sio wa kufananishwa na binadamu, ati anatembea anakula, ati huyu ni Mungu. Tena hii ni imani ya Wahindi. Wahindi ndio wanaamini mtu akifa anabadilika anakuwa ng'ombe. So na nyinyi mnaamini Mungu anabadilika anakuwa binadamu. Leo akiwa mwanaume, kesho atabadilika awe mwanamke. No, hii ni imani ya Kihindi umeichukua, ambao wanaamini Krishna alikuwa ni Mungu akabadilika akawa binadamu, na nyinyi mnaamini Yesu alikuwa ni Mungu akabadilika akawa binadamu. Hii ni imani ya Wahindi tu, mmebadilisha mkaipachika jina. 2:5 alafu tuingie kwa Qur'an.
2:5 inasema hapa
Mungu hata wale wazee wetu wa zamani ukienda kuambia atenge wake gare moto umemego kurasa. Mungu hakuwa na jenda. Viumbe ndio vimepewa ajenda. Kuna wanaume na wanawake, hivyo ni viumbe vilivyoumbwa na Mungu, lakini Mungu hana ajenda.
Hii ni makosa sana kumweka Mungu ni mwanaume. Hiyo kwanza ni makosa. Yesu alitahiri siku ya 8, Mungu hawezi kwenda kutahiri. No. Tena mwenye atatairisha Mungu nani huyo? Aende kuona uchi ya Mungu? Subhanallah.
Inasema.
2:5 baba.
Alafu ametoa Yohana 1:14.
Oh, ametoa ingine 2:5.
Lakini 2:5. Lakini leo
Alafu tuingie kwa Qur'ani, alafu tuingie mambo mengine.
kwa sababu Mungu ni mmoja.
Sikiza, vitabu vyote vinakubaliana Mungu ni mmoja, sio Mungu ati watatu ndani ya moja. No, hii ni imani imeletwa na Warumi. Trinity haiko, haiexist.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Mungu ni mmoja peke yake.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Sikiza, kuna mpatanishi.
Kati ya Mungu ni mmoja, mwanadamu, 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 Kristo, Kristo, Yesu.
Vitabu vya kubali Yesu ni binadamu, sio Mungu. Qur'ani 19 30, nianzie 30.
19.
30.
Haya, 19:30.
30 Qur'ani.
Na 40 inasema, 19:30 inasema, yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Naam baba. Asante. Sikiza, Nabii Isa ibn Maryam akiwa mtoto mdogo anasema hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Mimi sio Mungu, ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu
Angalia, Mwenyezi Mungu amenipa kitabu.
na amenifanya nabii.
Tena sikia, tena Mungu amenifanya nabii, ndio tunamuita Nabii Isa ibn Maryam, sio Mungu. Lakini watu wanafanya kiumbe kuwa ni Mungu. Mungu hawezi kuwa binadamu, na ukiona Mungu binadamu, huyo ni Mungu feki. Mungu sio binadamu. Tumeenda kwa choo, unapata Mungu yuko kwa choo amekutangulia, unagonga gonga, anakwambia ngojea Mungu amalize haja.
Anakukusaidia.
Subhanallah.
Allahu Akbar.
Mungu gani huyo? Unaenda kwa hoteli unapata Mungu pia yuko kwa hoteli. Hapana, Mungu sio binadamu. Na kama unaabudu Mungu binadamu umepotea. Hatuwezi kukudanganya, tutakwambia umepotea. Mungu sio binadamu. Malizia.
Na amenifanya mbarikiwa popote nilipo,
Sikia tena, Mungu ndiye amenifanya mbarikiwa popote nilipo.
na amenihusia sala na zaka madamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu,
Sikiza, Yesu alikuwa na mamake. Mungu hana mama. Yesu anasema Mungu amenihusia kumfanyia mema mama yangu, my mother. Mungu hana mama. Ukiona Mungu ako na mama, afadhali uabudu mama huyo mama wa Mungu kuliko huyo mtoto. Anasema Mungu amenifanyia kumfanyia mema mama yangu. Malizia.
wala hakunifanya niwe jeuri mwovu,
Wala hakunifanya niwe jeuri mwovu.
na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Siku Mungu hazaliwi. Wewe ukisikia Mungu alizaliwa, ujue wewe ni Mungu feki. Mungu hazaliwi. Malizia.
na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Na siku. Asante. Hey. Asante.
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndiyo kauli iliyo haki
Hii ndiyo maneno ya ukweli ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Wanasema ati Mungu hawezi kufanya muujiza mwanamke akazaa bila mwanaume, ati lazima ule mtoto awe ni wa Mungu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu huumba anavyotaka. Alipotaka Adam alimtoa kwa mchanga, anapotaka wewe na mimi tuwe tunatoka kwa maji ya baba na ya mama, maji inakuwa binadamu. Huu ni muujiza wa Mwenyezi Mungu, anafanya apendavyo. Hii yote ni miujiza, lakini Mungu hazai. Sifa ya Mungu hazai, wala Mungu hana mtoto. Na ukiona Mungu ana mtoto, maana yake atazeeka, mtoto wake atatake over, kwa sababu mtoto anakuwa mkubwa. Binadamu ndio wako na watoto, wakizeeka, akifa mtoto wake anarithi mali ya babake. Sasa Mungu hazeeki, Mungu hakufi, anahitaji mtoto wa kumfanyia kazi gani? What does God need son for? Wa kazi gani? Mungu ana uwezo kumaliza hii dunia, na hata watu wote wakisema hawatamwabudu Mungu, Mungu hapati hasara.
Mungu bado ni Mungu tu.
Bado ni Mungu. Sasa anahitaji mtoto ndio iwe nini? What for? Mpe maiki atoe hela yake, anasema.
Ngapi?
Oh, Yohana 17:1.
1, teremka uende mpaka 3. Msomee pole pole alete hoja yake.
Lakini si haya, usikize sasa.
Na
Usikize vizuri eh? Maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote.
ehe, asante. Ehe, ehe, na mpe maiki wenye mwili na
Mungu ako na mwana.
Mungu
Ako na mwana. Kwani amesema hapa maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze.
naye akutukuze. Asante dada, mimi nataka wewe tufafanue.
Hebu nifafanue hiyo.
Hebu kaa na microphone wewe mwenyewe. Hebu kuja hapa kijana, maanake wewe nimeona lazima nikufunze na mfano. Angalia huyu kijana, angalia huyu. Huyu kijana ni mwanadondi. Dondi iko na mtoto. Huyu kijana ni mwanadondi. Dondi iko na mtoto.
Mwanariadha.
Hiyo maiki ifanye tena. Si wewe ndio umeniambia tufafanue.
Wewe unafundisha.
Sio mimi nafundisha, rudia hiyo andiko vyenye imesema.
Wewe ndio mfano wa mtoto.
Sio mimi nakupa mfano wa mtoto kwa sababu imesema aliinua macho yake mbinguni akasema, Baba umtukuze mwanao. Ametumia neno mwana, na huyu naye anaitwa mwana dondi.
Mungu ako na mwana.
Ndio nikauliza na mimi, hii dondi iko na mwana? Kwa sababu huyu anaitwa mwana dondi. Huyu dondi iko na mwana.
Sasa mimi sielewi hapo penye unasema, lakini najua Mungu Baba ako na mwana.
Sio unaona?
Mimi
Mpe huyo 5:9 baba.
hata malaika wanajua Mungu ako na mwana.
5:9. Mathayo.
Heri wapatanishi,
Sikiza, heri wapatanishi, heri wapatanishi, maana hao
heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
mpe microphone. Hao wapatanishi wamezaliwa na Mungu.
Na Yesu ni wana, Yesu anatuzaa.
Sijauliza Yesu.
Mungu anatuzaa kupitia kwa neno. Mungu ana uwezo, alikuwa anatamka na inakuwa.
Ngoja kutokana na microphone. Mungu anaumba au anazaa?
Mungu ni muumbaji wa mbingu na nchi, na yeye hakuna kenye hawezi.
Oh. Ngoja kwanza. Hakuna, sijasema kuna kitu hawezi.
Hawezi.
Nimeuliza hivi, Mungu ametuumba au ametuzaa?
Ametuzaa kwa neno. Mungu ametuzaa.
So sisi sio viumbe wa Mungu.
Ni watoto wake, sisi watoto wa Mungu.
Ndio nakuambia sisi sio viumbe wa Mungu maana yake.
Hapana, sisi ni viumbe wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu.
Ili uitwe kiumbe maana yake ulifanyika nini?
Ukisoma hiyo John 1:16, Mungu anasema hapo kulikuwa na neno, naye neno ni
Sijauliza hiyo, nauliza swali. Short and clear. Kidogo dada yetu sijui kama ni Kiswahili na pia. Nauliza ndio uitwe kiumbe maana yake uliumbwa. Ndio uitwe mwana maana yake ulizaliwa. Uitwe mtoto wa fulani umezaliwa.
sisi ni wana wa Mungu, si wana kuzaliwa na kimwili. Hapana.
Wewe kuzaliwa na mwili.
Nasema kwa kiroho sisi ni wana wa Mungu. Mungu ana wana.
So hana viumbe.
Si ako nao.
Viumbe wake wako wapi?
Si wanadamu.
Na watoto wake ni nani?
Si sisi.
Subhanallah. Chukua microphone. Hii ndio imani na ndio naambiaga kila wakati.
Haya,
Wewe Muislamu, na ukisikia tu Muislamu anasema nimeenda nimekuwa Mkristo, hebu niambie ndio anaenda anakuwa hivyo sasa.
anachanganyikiwa
Yaani wewe badala useme wewe ni kiumbe wa Mungu, you are the creature of God. Sisi ni viumbe wa Mungu. We are not the son of God. Sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Ametuumba anavyotaka. Ukaumbwa mwanamke, ukaumbwa mwanaume. Sisi ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Hiyo ndio makosa nyinyi huwa mnaweka. Na kama nyinyi ni watoto wa Mungu, mbona Mungu bado anakuadhibuni? Ameambiwa na mchungaji awacha, anaambiwa labda ya mchungaji aondoke, anaangusha kanisa.
sasa. Kama usema wachana Yesu, pengine mwalimu
Ndio zitaanguka tu polepole, maana ukweli hauwezi kuisha.
huyu ni mama wa kanisa, alikuwa anataka kuzuia kanisa isiporomoke.
Anaonekana amekuja kuangusha na labda upande mwingine kasa kanini katapungua. So anaambiwa kidogo ondoka ondoka. Lakini ukweli ufichiki. Sasa hivi tuko 21st century, watu wanajua ukweli. Ukweli ufichiki. Tulikuwa tukifichika.
Hapo mwanzo, lakini sasa hivi mambo yote yako wazi.
Kabisa.
Sasa hivi huwezi kuficha. Hata wanabebanga nini? Si wanabebanga mwili. Leo ni Allah anatia ule mtoto.
Ati Mariamu alikuwa chombo.
Safiri. Alafu unamdharau.
Kwani wa mama zetu walikuwa chombo?
Ndio nashangaa. Hii ni madharau ya kudharau Mariam binti Imran, kumtukana mamake Yesu.
Madharau na dharau wa mama.
Na hii ilitokea na Wayahudi waliposema Mariamu amzini, ndio akapata Isa ibn Maryam. Hawa nao Wakristo wanamtukana Mariamu, yeye ni chombo tu, hana haja wala hawana haja na yeye. Hii ni makosa. Jaribuni kuwaheshimu. Ule ni mama wa nabii, amemzaa Nabii Isa ibn Maryam, ana heshima zake. Tena katika Qur'ani kuna chapter nzima inaitwa Suratul Maryam, kwa sababu ya heshima. Uislamu peke yake ndio inaheshimu wa mama, inaheshimu baba za manabii, lakini huwa anatuambia huyo ni chombo tu, so hana maana.
Hiyo ni madharau sana.
Subhanallah. Hiyo ni madharau ya kudharau mtu amebeba ule mtoto, amemnyonyesha, amemtoa kinyesi. Na ndio maana hata watoto wanaanza kudharau wazazi wao, kwa sababu anaambiwa wewe mamako pia ni chombo. Hapana. Subhanallah. Safira 42:49 Qur'an.
Inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Hey. Na asante. Sikiza, sio Mungu anazaa, Mungu anaumba, he create. Mungu ni kuumba, anaumba.
anaumba apendavyo, anampa watoto wa kike.
Asante.
Pole sana baba.
Anaumba apendavyo.
Anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume, au huchanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike
Amtakaye. Asante. Asante, ubarikiwe. Mungu anachanganya watoto wa kiume na watoto wa kike kwa mtakaye.
kwa mtu mmoja, na humfanya tasa amtakaye.
Asante. Na humfanya tasa amtakaye. Hii yote ni ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ndiye anaumba anavyotaka, sio Mungu anazaa. Mungu anaumba. Mpe kaka yetu tusikie swali yake.
Haya, karibu.
Kama ana swali, kaka wanakuita nani?
Yakobo.
Yakobo, ubarikiwe sana. Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike,
Naam,
Muislamu lakini.
mimi Kristo.
Asante, ubarikiwe. Swali yako ya leo ni gani?
Ni vile nimeona ni kama unachanganya huyu mama sana.
Wewe una swali ya leo?
Tulia kwanza, alafu kuna huyu Kasina mlimhepa kabisa,
Sisi hatujamuheba. Sikiza kaka, sikiza kaka, sikiza kaka, nataka nikufunze kitu moja.
mlimhepa kusema ukweli.
Mimi tulia, tulia, unajua unaongelea mtu mwingine.
Tulia kwanza nimalize yangu ndio uongee.
Mimi nimeweka mkutano hapa ili kunifundishe. So kama uko na swali you personal unauliza, kama hauna we continue with our mission.
Haya, tulia kwanza,
Because tulia, siwezi weka mkutano nije nifanye kaka mambo zingine basi. Afadhali niende nikapumzike nyumbani na watoto wangu na familia yangu nikatulie, lakini mimi siwezi kuja kufanya mzaha na maneno ya Mwenyezi Mungu.
lakini haya, tulia kweli,
Sasa kama wewe uko na swali as you personal unaweza uliza. Kama hauna we can continue with our mission because kazi yetu ni kufikisha.
lakini
Kazi yetu sio kusilimisha, kazi yetu tunafikisha, wala hatulazimishi mtu.
tulia,
Uliza swali yako.
ujue hivyo umemkataza. Haya, sasa mimi swali hili langu hili, niko na maswali mawili, sawa? Swali la kwanza, huyu akifundisha na akasema ibada peke yake ambayo tunastahili kuwa nayo Wakristo na Waislamu ni kusujudu peke yake. Na kwa mfano akatoa Mathayo 26 inayosema ya kwamba Yesu alifanya nini? Alisujudu, si ndio? Si kuna haya kama hiyo, Yesu alisujudu. Sasa mimi nataka usiharakishe, kuwa mpole. Nataka niulize hivi, katika kitabu cha Yohana Marko 11:21 inasema hivi, Yesu anasema hivi, kila msimamapo katika kusali. Hiyo ni njia moja ya kuomba. Njia ya pili, huyo huyo Yesu mliyemsoma Luka 21:41 inasema hivi, akajitenga nao kidogo, akaenda akapiga magoti. Hamkuona hizo mbili? Swali lingine la tatu ni hivi.
Sasa ngoja tuende swali moja moja. Swali yako ni gani hasa?
Sasa swali langu ni hili.
Because unaposema ili mkasimame mkasali, kwani Waislamu sikizani
Swali isomwe ndio watu wasikie hizo aya mbili.
kabisa? Labda na ndio nasema alhamdulillah kuwa Muislamu.
Msikitini watu wakienda kusali wanasimama, wanarukuu na wanasujudu. Hakuna mtu aliyesema kusujudu peke yake. Tatizo yenu hamtaki kusikiliza na kujua ukweli ulioko. Ili usujudu lazima usimame, ndio urukuu, ndio usujudu. Kwani huyu ako wapi? Hebu msome yake alafu tumfunze, labda hajaipita
Baba, hiyo hata Biblia imesema wao wasujudu.
Msomee hiyo anataka, alafu aindike swali vizuri, maana nimemuona.
Ngapi ngapi? Sema ngapi? Marko 11:25.
Safiri.
11:25, mambo ya Marko
Asante.
11:25.
Maliko.
Na kila msimamapo na kusali
Aha.
Ambia watoto watoke.
Msimamapo na kusali.
Wewe
Aha.
sameheni, sameheni mkiwa
Aha.
watoto, tokeni hapo,
na neno juu ya mtu,
Asante sana.
songa mbali.
ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu.
Asante. Asante, mpe mic. Tatizo iko wapi na hiyo haya?
Iko hivi, kila msimamapo katika kusali. Umefanya nini hivi saa hizi? Simama. Kwa hivyo nikisimama, nikipiga magoti, nikisujudu, haina shida yoyote. Andiko Zaburi 95 aya yake ya 5 na ya 6, soma.
Msomee. Manake anauliza na anajijibu.
Anajibu mwenyewe, jibu ako nayo.
Alafu tumpeleke chuoni kidogo tuone standard yake mahali iko. Hajajua kwanza sala inasimamia nini. Sala kuna mambo mengi yanayofanyika ndani yake. Katika kusali mpaka kutawadha iko katika ile sala ndani yake, kwa sababu kuna mafunzo mengi sana ndani yake. Msome.
Inasema Zaburi 95:6.
Naam.
Nianzie 5, haitakuwa na mabadiliko, yote ni ya ibada. Bahari inasema bahari ni yake ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njooni tuabudu, tusujudu. Haya,
Naam. Safiri.
jina la Yesu ni magendo hapa.
Naam.
Inasema bahari ni yake ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu.
Ehe. Asante. Ehe. Naam. Naam.
Njooni, njooni tuabudu,
Ehe. Sikiza, hiyo ni ibada unaelezwa. Njooni tena umetoa andiko nzuri sana, ubarikiwe sana.
njooni kabisa. Hii inakunyorosha kabisa.
Mungu akuongoze wewe Muislamu. Inasema njooni tuabudu. Katika ibada kuna vitendo vinafanyika. Malizia.
Njooni tuabudu, tusujudu,
Ehe. Sikiza, katika ibada tuna sujudu. Ehe.
tupige magoti
Ukimaliza kusujudu, Allahu Akbar, unapiga
mbele za Bwana aliyetuumba.
mbele za Bwana aliyetumba. Kumbe kilichotangulia ni kusujudu ili ibada itimie. Na wewe umetoa, mimi hata sijatoa. Wewe ndio unatufunza, ubarikiwe sana.
Baba, huyu ni Muislamu amekuja nane wa
Wewe ni Muislamu kiroho, lakini kimwili kanisani, kwa sababu labda ya manufaa kidogo, hiyo inajulikana, na mimi nakunga tu kwa lakini kiroho umetolea vizuri, lazima usujudu ndio upige magoti.
wala kujificha kanisani. Baba
Ndio microphone.
barikiwe sana.
Hapa unaongea uongo kabisa, kwa sababu tulia, tulia.
Mimi ndio umetutoa.
Kuna tofauti ya kusujudu, kupiga magoti na kusimama.
Tuonyeshe, ndio imesema.
Sikia, nilitoa Marko 11:25. Kusimama ni hivi. Nani ajue kusimama ni aje?
Haya.
Kati ya sisi hapa, hebu wewe nionyeshe kusimama ni aje.
Ni hivi, ni hivi.
Simama. Nikikwambia simama, simama.
Amesimama.
Sasa hiyo Yesu anasema kila mkutaniko, yani kila msimamapo, si amesimama? Kila msimamapo katika kusali, simama. Sasa sali ukiwa umesimama, hapa kuna magoti, hapa kuna kusujudu, hakuna hata kidogo. So nikisimama, sikia kwanza, hata wewe lazima kama ulienda shule gani, manake
Brother, ulienda shule kweli? Nimeuliza hii imesema, hebu tuonyeshe kusujudu basi. Kusujudu tuonyeshe basi.
wewe unajaribu kutuchanganya hapa ati sasa hiyo haya inasema ya kwamba ni lazima kwanza nipige. Ikisema ni kupiga magoti, magoti ni hivi, magoti ni hivi, ni kweli ama si kweli?
Kusujudu ni
Na kusujudu.
asante, ndio hivyo, ni kweli.
Ndio hivi, si ndio?
Kusujudu
Sasa tuulize,
Alipiga magoti ama hakupiga?
Kusujudu kwanza kabla ya magoti tumejua kusujudu ni gani?
Ni ya kwanza, magoti ni hivi. Luka 22:41, akajitenga nao akapiga magoti.
Kusujudu ni gani? Asante. Kusujudu ni gani?
Sasa niambie, kupiga magoti ni aje? Hebu piga magoti.
Ni hivi, magoti ni hivi. Wala hatubishani, magoti ni hivi.
Haya, sasa Yesu alipiga magoti akaomba.
Kusujudu ni gani? Hapo sujudu. Ah, mpe. Mpe.
Angalia
Kariuki, ni Mũgĩkũyũ niletee Biblia.
neno Biblia Kikuyu.
Biblia Hii uongo, ngoja kidogo.
Huyu hapa na sarakasi.
Hii uongo tulikuwa tukiitumia pande ile. Hii imeishwa na wakati. Lete Biblia Kikuyu anasema Yesu hajasujudu. Atusomee yeye mwenyewe, alafu atuonyeshe kusujudu nini. Hii imepitwa na wakati brother. Ndio nakwambia ukweli haufichiki. Na ndio tunahubiri mchana. Lete Biblia mfungulie, ni Mkikuyu, mfungulie atusomee.
Leta Biblia nyumbani, hata mimi soma.
Atusomee mwenyewe hapa. Hakuna kuficha hapa.
Oh. Anahepa huyu Mkikuyu. Huyu Mkikuyu anahepa.
Asa eva kwa sababu asa jua ukweli unajulikana.
Haya. Haya.
Tusomee Hassan Kariuki.
Nzoma.
Huwezi hepa ukweli. Kwanza omadoge hatakohigado tukanahithia goma. Ametuonyesha kusimama, ametuonyesha kupiga magoti, lakini hajatuonyesha kusujudu. Ndio ujue muongo njia zake ni ndogo. Hajaonyesha kusujudu, ameonyesha kusimama na kupiga magoti. Mbona hajaonyesha kusujudu? Kwa sababu anajua akionyesha kusujudu kuna Wakristo wako hapa watafunguka macho, na anaogopa wasije wakafunguka macho. Soma hiyo ya Kikuyu inasemaje?
Unajua ameogopa.
Anajua.
Yeye ni Mkikuyu lakini anaogopa.
Soma usikie.
Mimi nasoma ya Kikuyu.
Na Yesu.
Mathayo Mathayo 39 kamwari 26:39 46 kamwari ka 39 ĩrauga atĩrĩrĩ, agĩthiathia hanini
Ehe. Ehe. 26:39. Naam. Ehe. Ehe. Eh. Yesu agĩthiĩ mbere hanini,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ.
hii ndio uso, ageturumithia ũthiũ wake thĩ. Hii ndio ardhi. Lakini kwa sababu anajua ukweli, anaona afadhali afiche. Asante sana. Ngoja kwanza tudhihirishe uongo wako wote. 7:3 Nyakati. Kusujudu lazima. Kama hujawahi kusujudu, haujawahi kumwabudia Mungu. 7:3 Nyakati.
7:3 Mambo ya Nyakati.
Ukweli lazima utafika, na Mungu atujalie tuingie mpaka Inooro tukawaambie watu ukweli kabisa. Maanake watu wamefichwa katika ukweli wasije wakafunguka macho. 7:3 Nyakati. Lazima ukifanya ibada usujudu, na kama haujawahi kusujudu haujawahi fanya ibada. Kitu umewahi fanya ni kuomba. Kuomba ni tofauti na kuifanya ibada. Unaweza kuomba dua ukiwa umesimama, unaweza kuomba dua ukiwa unatembea, lakini hauwezi kuabudu ukiwa unafanya vitu vingine. Lazima usujudu. 7:3 Nyakati.
Alisema yeye si Mkikuyu na anaomba Biblia ya Kikuyu asaidiwe.
Na amesema sio Mkikuyu.
Alisema yeye si Mkikuyu.
Nilikwambia hivi. Mpatie. Nilikwambia hivi.
Mpatie jisomee.
Ngoja mzee, ukiwa muongo usisahau uongo wako. Anasema sio Mkikuyu lakini sasa sasa kuwa Mkikuyu.
Asaidiwe na Biblia.
Rafiki yake mimi nilijua kitambo.
Sasa 7:3 Nyakati.
7:3 Nyakati baba. Naam.
Ngoja kwanza nikusomee haya usikize.
7:3.
Wewe ni Muislamu, usijifiche ndani ya kanisa. Wewe. Inasema Wakatazama wana wa Israeli wote,
7:3 Nyakati. Wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu
ulipokuwa juu ya nyumba. Sikiza, wana wa Israeli wote ibada yao walikuwa wanasujudu kifurifuri Sikiza, hata mtu amesoma Kiswahili anajua hata nchi, hii ndio sakafu.
kifulifuli hata nchi sakafuni,
Wakafanyaje?
wakasujudu, wakaabudu Mungu, wakashukuru Bwana.
Kumbe ibada lazima usujudu, peleke uso chini. Qur'ani 22:77.
77. Allahu akbar, Allahu akbar.
Neema kuwa Muislamu. Hakuna vitu vya kuficha ficha hivi.
Alhamdulillah.
Mimi najua huwa kidogo kuna wale wanatuona vibaya kwa sababu wanajua labda tunabomoa ile ka biashara yao ama nini. Lakini maneno ya Mungu lazima tuseme ukweli.
Hiyo biashara itaharibika.
Baba lazima sadaka kikuruge.
Alafu sasa sasa kwa Mkikuyu, mwanzo hapo Mkikuyu.
Haya Kikuyu.
Yaani mnadanganya mbele ya watu. Safiri.
Enyi mlioamini, salini, rukuni
Enyi mliamini, salini. Sikiza, katika kusali kuna kurukuu, unarukuu namna hivi.
na sujuduni,
Na unasujudu namna hivi, unapeleka uso wako chini.
mwabuduni Mola wenu.
Na mwabuduni. Hii ndio namna ya kumwabudu Mola wenu, mnafanya ibada kwa kusujudu, kupeleka uso chini. Mpe maiki sasa.
Anayo.
Ulijiona ukiwa mjanja sana ukarudi Mathayo na ukasoma na Kikuyu. Sasa mimi nataka ile nilitoa Luka 22:41 isomwe kwa Kikuyu. Soma.
Soma wewe.
Hapana, some huyu. Mimi ni mwenye swali, si msomaji. Mimi si msomaji, mimi ni muulizaji.
Hassan Kariuki, nenda umsomee.
Haya, njoo msomee.
Nenda umsomee. Kwanza nimemfurahia sana, amekubali ile ya kwanza ni ya kweli, lakini alikuwa tu akidanganya.
Haya, msomee, ametoa.
Asante sana, ubarikiwe. Yaani Wakristo mngekuwa kama huyu, watu wangejua ukweli. Amekubali ile ya kwanza, Yesu kupeleka uso chini ni ya kweli, hana shida na hiyo, anataka ya pili. Asante, ubarikiwe. Somee ya pili. Chacha baba. Asante, ubarikiwe sana. Maana wewe ungekuwa mtu mzuri sana. Namna kumbe nyinyi viongozi huwa mnajua ukweli, lakini mnawapoteza wale wadogo.
Inasema hivi. Unajua mimi namshangaa huyu mtu ni Mkikuyu lakini anajifanya.
Anajifanya tu, hakuna shida, wewe msomee. Alafu akutafsirie, si yeye Mkikuyu.
Hata tafsiri yeye mwenyewe.
Wala usiwe na wasiwasi, huyu utampitisha mapito hajaiyaona.
Haya, akipigana nao. Akipigana nao. Agĩthiĩ ta harĩa mũndũ angĩhota gũikia ihiga. Ehe. Ngoja ngoja kidogo.
Agĩturia ndu, agĩturia ndu ciake, agĩturia ndu ciake, malizia.
Ndivyo ulikuwa unataka? Haya. Akihoya.
Akihoya, mpe maiki.
Nataka Mkristo akuje anionyeshe kupiga magoti akaomba ni aje.
Si nimekuambia ni hivi. Nimekuambia kupiga magoti ni hivi. Shida iko wapi?
Akapiga magoti akaomba, sio haki.
Akaomba kabisa.
Kwa hivyo nikipiga magoti, nikisimama, nikilala haina shida, lazima niende chini
Huko ni kuomba, sio kuabudu. Ingia mapito hiyo.
Asante.
tena.
Ndio nikasema, tulia, ndio nikasema tulia kidogo kaka, ndio nikakuuliza swali ukaona kama ni kejeli.
Mahali akilala kisulisuli Si kejeli.
Tulia, nikuuliza swali hivi.
Unajua kusoma ile ya Kikuyu na kusoma hii haya.
Tulia kidogo, hatuwezi kuongea wote wawili. Sisi hatuwezi kuongea sisi wawili tukasikizana.
Kwa nini haukusoma hiyo haya?
Nikuuliza swali hivi.
Nakuuliza, hii haya iko na shida gani nikipiga magoti?
Haina shida.
Nikipiga magoti hivi niombe?
Si nimekubali.
Kwa hivyo si lazima nisujudu.
Mpe maiki juu. Pumzika hapo. Nilimuuliza swali, kaka, umeenda shule? Nikamwambia kuna tofauti ya kuomba na kuna tofauti ya kuabudu. I don't know kama wewe uliingia shule. Hizi ni vitu mbili tofauti. Tofauti ya kuomba, nikasema unaweza ukaomba ukiwa umeketi chini, unaweza kuomba ukiwa unakimbia. Hata mwizi akienda anaomba Mungu, anamwambia Mungu nisaidie nisipatwe na polisi. Hiyo ni maombi. Maombi unaweza omba umepiga magoti, hiyo ni maombi. Ibada lazima upeleke uso chini. Ibada ni tofauti na maombi. My friend, are you learned person? Nimekuambia ndio nikakuuliza, tofautisha maana ya ibada na maana ya kuomba. Kuomba unaweza omba hata ukiwa unatembea, unamwambia ya Allah, nijalie leo nipate riziki ya leo. Hiyo umemuomba Allah, atakupa riziki. Lakini ibada, umeingia kwa msikiti lazima usujudu. Sasa wewe kuelewa ndio kuzito. Hakuna mahali inasema ati ibada ni ndio kuomba. Pana, hizi ni vitu mbili tofauti. Ndio unasikia wana wa Israeli wakaenda wakapeleka uso wao chini wakaabudu, sio wakaomba. No, tofauti ya kuomba na kuabudu. Wakaabudu, sio kuomba. Na Waislamu tunaambiwa mnaposujudu ndio mnapomwabudu, sio mnapoomba. No my friend, Tofautisha kuomba na kuabudu. Ibada ndio lazima upeleke uso chini. Maombi unaweza omba hata ukikimbia.
Na hiyo ni kwa Mungu peke yake,
Na hii kusujudu, Ibilisi ndio alikataa, na ndio wewe unakataa kwa sababu unajua. 7:11 baba, Ufunuo.
7:11.
Najua ama ni ngapi ulikuwa umeshafika Ufunuo?
Alikuwa nataka wewe Ufunuo asomee Kikuyu.
7:11. Ambaje tu yeye anasema mwanzo alituambia hajui, lakini sasa hii amejua.
Ajui. Lakini sasa amejua.
Lakini sasa muelewesha, ndio nikamuuliza, sikuwa na kukejeli, nikuuliza kama unajua tofauti ya hizi vitu. Na hatuabudu namna tunavyotaka, tunaabudu namna Mungu anavyotaka. Hiyo ndio tunafanya.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu, na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu.
Naam. Naam. Asante. Wakafanyaje? Malizia.
Inaendelea kusema wakisema, amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele.
Yeah.
Amina.
So ibada lazima ipatikane vitendo. So kuomba, nimekueleza kuomba, hata hao wamesimama wanaweza wakaomba Mungu.
kwa roho
Ukiwa unatembea ukifanya nini, unaambia Mungu, Mungu nijalie naumwa na mguu, nipe uponyaji, yani nipe sifa, na Mungu atakupa. Lakini ibada lazima usujudu. Na hii kusujudu, sijui mnaona your face kama ni nzuri sana. Wewe mchungaji ungekaa hapo badala ya kutumana, ehe, najua mimi huwa kidogo naangalia nini mtu namna anavyo nini. Mpe mchungaji sasa, amekuja mwenyewe
wanangojea jioni.
Naona leo amekereketwa na ako na sijida baba.
amekaa, ndio time ikuwe rate, ndio kuja. Jana tulikuwa na mchungaji mwingine hapa, leo akaenda.
Huyu ni kama anasujudu, ako na sijida.
Asante sana, mpe sasa.
Asante sana. Haya, karibu sana mchungaji.
Asante. Kabla sijaelezea kidogo, ningependa tuonyeshe kulala kifulifuli. Hebu fanya hivyo kwanza watu waone.
Wewe mimi sijui kulala kifulifuli. Sisi tunaambiwa, tumeambiwa
Sasa utasoma kitu usichokielewa, maana wewe unadai watu wafanye unavyofanya wakati Yesu hakufanya unavyofanya.
Lala tu, sujudu,
Hebu samani kidogo, naomba bwana.
ngoja kidogo. Ngoja kidogo kaka, brother, labda wewe haujui lugha iliyosomwa.
Yes.
Lugha, ngoja kidogo.
Yes.
Lugha niliyosoma, nimesoma lugha ya Kikuyu.
Yes. Aha.
Kuna imesema goturumithia, Wakikuyu wote wako hapa, ni kuguzisha.
Yeah. Yeah. Yes. Aha.
Ageturumithia othio.
Yes. Aha.
Othio inakuwa is his face.
Aha.
Hii akaweka his face on the ground, not his stomach, his face to the ground like this.
Yeah. Aha. Sawa. Asante.
Because he put his face, not his stomach.
Okay. Swali.
Hata ya kizungu ndio hiyo.
Asante.
Afanya vizuri. Soma ya kizungu wewe kwanza. Achana ya Kikuyu. Soma ya kizungu hapo.
Ninasema hivi,
Maana hataki kufika watu wewe mwenyewe sio ndio mchungaji, soma ya kizungu.
usiniwekee maneno mdomoni. Naomba tusome Kiswahili ambacho umekuwa ukidanganya nacho watu hapa.
Oh, ya kizungu ndio uongo.
Chenye umekuwa ukidanganya nacho ndicho nataka kutumia. Kwa hiyo twende Kiswahili.
Haya, amekataa ya kizungu.
Haya, sikiliza, sikiliza.
Asante sana. Rudi ya Kiswahili.
Nataka tutumie lugha ambayo umekuwa ukitumia wewe.
Asante.
Usije ukanichanganya.
Haya.
Umesema wakaanguka kifulifuli. Nataka uonyeshe watu hapa, usiwadanganye.
supige
Onyeshe kifulifuli hapa.
Mimi nimekuonyesha 7:3 baba, rudia. Haya, sirudie basi nikuonyeshe.
Subiri. Ngoja kwanza. Nataka kabla, unajua mnataka kutudanganya, tunaona watu vizuri. Hebu naomba Bwana Kasina, naenda pale utuonyeshe kifulifuli. Hawajasoma. Sasa inabidi tuwapeleke shule.
Nyinyi mmesoma.
Ngoja kidogo kaka. Chukua maiki msomaji. Hiyo sarakasi ya kanisa hatufanyangi.
Unaona
Chukua maiki. Hiyo ni ukora na hatufanyangi ukora.
Peleka kanisani hapa hakuna ukora.
Ngoja kidogo mzee, ngoja.
Mzee
Huyu jamaa ni kwa sababu ya nini nimesema ni ukora? Anasema Kasina, nenda ukaonyeshe. Yeye kama amesoma angetutolea andiko na atufafanulie yeye mwenyewe, lakini hao watu wana uchungu sana, tunaharibu sadaka zao. Mimi najua tatizo lao gani.
Hiyo suti ya sadaka ndio tunazungumzia leo.
Ndio ukasikia, tulia, ngoja.
Kwa nini? Kwa sababu amejua ya Kizungu inagonga ndipo. Nikamwambia basi tumekupa nafasi tusomee hiyo ya Kiswahili utufafanulie. Akasema Kasina, nenda uwaonyeshe, kwani Kasina ndio Mungu wako? Utasema yu. Hebu soma ya Kizungu za 26:39. Hapa tujakuja kunini? Rudia vizuri. Mimi najua tunawaudhi kwa sababu mnaona tunaharibu sadaka. Pole sana, sadaka utapewa tu.
Ya Kizungu inasema hivi, ya Kizungu, nasema ya Kizungu. Oya Salim, nakusomea ya Kizungu.
Naam. Ya Kizungu soma. Na hii video iko live ili muonekane wachungaji urongo mnaotumia kwa watu. Rudia ya Kizungu na tuende ya Kiswahili.
I'm going to read Matthew verse 27, Matthew 26, verse 39.
Asa.
I'm reading in English.
Naam.
Proper English kabisa.
Kabisa.
Inasema hivi, and he went a little farther and fell on his face.
Hey. And he went a little farther Fell on his face, not
To the ground, to the
Hiyo ni pesi.
Angalieni uongo. Angalieni uongo. Ngoja, Hassan, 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 ngoja kidogo.
Ah, huyu ana sarakasi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kuna Mkristo ako hapa, ngoja, kuna Mkristo ako hapa anajua to fall on your face ni kuweka tumbo chini.
Ole. Sema
Face ni tumbo ama face ni hii? Unajua watu wamezoea kuwadanganya watu, lakini wanaogopa kwa sababu tumeleta ukweli. Pole sana kaka, eh? Pole sana, pole sana. Nenda ukadanganye watu ambao wanadanganya. Angalieni Waislamu, na huu ndio unasikia ati mtu anasema nimeona nuru, nimeona kwa Ukristo. Yaani Ukristo unaambiwa fall on your face, tunalala hivi na tumbo. Ni kama wewe unataka kuzaa, unalala na tumbo hivi. On your face, this is the face. You must know the part of the body. You must know the part of the body. We have the face, we have the stomach. Not fell on your stomach, fell on your face. Haya, nadhani Njali acha naye
Ndio.
Kisulisuli si hakuna, ni nyuma nyuma.
Hiyo achana na biashara yake. Hiyo
nisaelewa kabisa. Lazima tueleze watu ukweli mahali uliko kabisa, na hakuna kuficha, because najua wachungaji, hata jana tulikuwa na mwingine leo hakuingia. Alafu vitu viko wazi.
Amewaita hapa jisimu.
Yaani mimi alhamdulillah kuwa Muislamu, yaani nashukuru sana because nilikuwa hivi ati unaambiwa learn, badala ya kulearn unatembea na mikono, yaani unalala na mikono, yaani wewe unaambiwa fell on your face. Yaani hao wanadhani Waislamu hatujasoma Kiingereza, eh? Ah, Kizungu. Fell on your face, not fell on your stomach. Ati analala na tumbo hivi. Subhanallah. Hii labda uwekee watu kule kanisani kwa ajili ya kuwadanganya. 34:8 kutoka baba.